Tarehe 7 mwezi wa 10, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesherehekea siku ya kuzaliwa kwa namna ya pekee baada ya kufanya tukio la mazungumzo na makamanda wa ngazi za juu wa jeshi la Urusi nje kidogo ya jiji la SAINT PETERSBURG, ambapo pia ametumia fursa hiyo kutoa tathmini ya vita vinavyoendelea na taifa la UKRAINE pamoja na kutoa maagizo kadhaa kwa makamanda hao. Akitoa tathmini ya mapambano mstari wa mbele, Rais PUTIN amesema vikosi vya nchi yake vimefanikiwa kudhibiti karibu kilomita za mraba 5,000 za ardhi ya UKRAINE mwaka huu pekee, hatua ambayo ni sawa na takriban asilimia 1 ya eneo lote la nchi ya UKRAINE, na kwamba kwa sasa jeshi la URUSI limejizatiti kimkakati katika vita vinavyoendelea kwa zaidi ya miaka mitatu na nusu. Aidha, PUTIN amesisitiza kwa mara nyingine kuwa malengo ya URUSI tangu Februari 2022 hayajabadilika, akitaja tena ajenda ya kumaliza nguvu za kijeshi na kufuta ushawishi wa kinazi nchini UKRAINE. PUTIN ameongeza kusema kuwa kwa sasa vikosi vya UKRAINE vilivyopo mstari wa mbele vipo katika hatua ya kurudi nyuma licha ya upinzani mkali, huku akidai kuwa Kiev haitaweza kubadili uhalisia wa vita vinavyoendelea kwa mashambulizi ya ndani ya URUSI. Kwa upande wake, mkuu wa majeshi ya URUSI Jenerali Valery Gerasimov amesema vikosi vya URUSI vinaendelea kusonga mbele katika maeneo mbalimbali hususan Donetsk, Zaporizhia, Dnipropetrovsk, Sumy na Kharkiv, na kuthibitisha kuwa mapigano makubwa yanaendelea huko Pokrovsk, Siversk, Kostiantynivka na jiji la Kupiansk lililoko kaskazini mashariki mwa UKRAINE. Kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Ulinzi ya URUSI, jeshi la nchi hiyo limetoa vijiji viwili zaidi ya mstari wa mbele na kuongeza idadi ya vijiji kufikia 212. Kwa upande wake, Rais wa UKRAINE Volodymyr Zelensky amesisitiza kuwa mashambulizi ya URUSI hayajafanikiwa kushika miji mikubwa mwaka huu, huku akidai kuwa jeshi la UKRAINE limefanikiwa kurejesha baadhi ya maeneo hususani katika mkoa wa Donetsk na mpakani mwa Sumy. Rais VLADIMIR PUTIN amezaliwa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1952 katika mji wa Leningrad, kwa sasa ni SAINT PETERSBURG.